الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله: أهل السنة لا يكفرون أحدا من المسلمين. Ahlu Sunnah hawamkufurishi yoyote katika Waislamu. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah fi kitabihi al-Qayyim al-Aqidati al-Wasitiyya safha 67 qala: wa min usuli ahli sunnati wal jamaa anna ad-din wal imana qawlun wa amal, qawlu al-qalbi wal lisan wa amalu al-qalbi wal lisan wal jawarih. Katika misingi ya Ahlusunna wal Jamaa ni kwamba dini na iman ni maneno na vitendo. Qaulul qalbi wal lisan, maneno ya moyoni na ya ulimi. Wa amalul qalbi wal lisani wal jawarih, na amali ya moyo na ulimi na viungo. Wa anna al-imana yazidu bit-ta'a wa yanqusu bil ma'siyah. Pia katika misingi ya Ahlusunna wal Jamaa ni kwamba imani inazidi kwa kufanya taa na inapungua kwa kufanya maasiya. Kila mtu anavyozidi kufanya taa ndipo imani yake inapozidi, na kila mtu anavyofanya maasiya ndivyo imani yake inavyopungua. Wa hum ma'a dhalika la yukaffiruna ahla al-qibla bimutlaqi al-ma'asi wal-kaba'ir kama yaf'aluhu al-khawarij. Na wao Ahlusunna pamoja na hayo hawakufurishi Waislamu kwa mutlaqi wa maasiya na madhambi makubwa kama wanavyofanya hivyo makhawarij. Ahlusunna wal Jamaa hawakufurishi Waislamu kwa nafsi ya kufanya maasiya au kufanya madhambi makubwa kama wanavyofanya makhawarij, kumkufurisha kila Muislamu anayefanya dhambi kubwa yoyote. Qala bal al-ukhuwatu al-imaniyya thabitatun ma'a al-ma'asi, bali undugu wa imani ni wenye kuthubutu pamoja na maasi. Mtu akifanya maasi bado anao Uislamu wake, inapungua imani yake, imepungua kwa maasi, lakini bado hajatoka katika Uislamu hata akifanya madhambi makubwa. Kama qala subhanahu wa ta'ala fi ayati al-qisas, faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf, atakayesamehewa min akhihi, kwa ndugu yake jambo lolote, fattiba'un bil ma'ruf, basi ni kufuata hilo jambo jema la kumsamehe ndugu yako Muislamu akiwa amekudhulumu, akiwa amefanya maasi yoyote. Kwa hiyo Ahlusunna wal Jamaa hawamkufurishi Muislamu yoyote ikiwa amefanya maasi, hata kama ni maasi au madhambi makubwa. Naam, imani yake inapungua, lakini hawi kafiri. Waqala ta'ala: wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma, ikiwa makundi mawili ya Waislamu yamepigana, fanyeni sulhi baina yao. Fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra, moja katika makundi hayo mawili likidhulumu kundi jingine, faqatilu allati tabghi hatta tafia ila amri llah, lipigeni lile ambalo linafanya dhulma mpaka lirudi kwenye amri ya Allah. Fa in faat, likirejea kwenye amri ya Allah, fa aslihu bainahuma bil adli wa aqsitu, suluhisheni baina yao kwa uadilifu na fanyeni uadilifu. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, Allah anawapenda wenye kufanya uadilifu. Innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum, waumini Waislamu wote ni ndugu, suluhisheni baina ya ndugu zenu. Wattaqullaha la'allakum turhamun. Qala Wala yaslubuna alfasiqa almaliya alislama bilkulliya wala yukhallidunahu fi nnar kama taqulu almu'tazila. Ahlusunna wal jamaa hawamuondoshei fasiki yule mwenye kukithirisha, mwenye kuzama katika maasi, hawamuondoshei Uislamu wote wala hawamtii katika moto milele. Wala yaslubuna alfasiqa almaliya alislama bilkulliya, hawamuondoshei yule fasik mwenye kukithirisha katika maasi, hawamuondoshei na kumchukulia na kumnyakulia Uislamu wote. Wala yukhallidunahu fi nnar, wala hawamtii motoni milele, kama taqulu almu'tazila, kama wanavyosema Mu'tazila. Mu'tazila ni kama makhawariji, wamechukua baadhi ya itikadi za kikhawariji kusema kwamba mwenye madhambi makubwa ni kwamba anaingia motoni milele, kama wana itikadi ya makhawariji. Lakini Ahlus Sunna wal Jamaa hawamtii milele motoni, bali wanasema anayekufa na kabira na dhambi kubwa kabla hajatubia, basi huyu tahta almashia, yuko chini ya kutaka kwa Allah. Allah akitaka atamwadhibu kwanza ndio amtie peponi, au akitaka atamtie peponi moja kwa moja hata kama ana madhambi makubwa na hajatubia. Hii ni itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Bali alfasiqu yadkhulu fi ismi al-imani al-mutlaq, bali mtu asi anaingia katika jina la imani mutlaq, kama fi qawlihi fatahriru raqabatin mu'mina, ni kuacha huru shingo au mtumwa Muislamu. Fatahriru raqabatin mu'mina ni kumwacha huru mtumwa Muislamu. Waqad la yadkhulu fil islam fil imani au fi ismi al-imani al-mutlaq, na huenda asiingie huyo fasik katika jina la imani mutlaq, kama fi qawlihi ta'ala innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, waumini ni wale ambao anapotajwa Allah nyoyo zao huogopa. Wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana, na waumini wanaposomewa aya za Allah huwazidisha imani yao. Hasa hapa la yadkhulu mu'min, baadhi ya mafasika hapa hawakuingia katika jina la imani mutlaq, lakini mara nyingine wanaingia kama aya hiyo ya nyuma. Wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam au wa qawlihi sallallahu alayhi wasallam la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, hazini mzinifu wakati anapozini na hali yeye ni mu'min. Ni kwamba imani inaondoka, imani inaondoka kwake wakati anapozini, kuonesha kwamba hapa haingii katika ismul imani almutlaq. La yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, mzinifu akizini hazini na hali imani yake ipo inaondoka. Hazini mwenye kuzini wakati anapozini wa huwa mu'min, na hali yeye ni mu'min. Wala yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min, haibi mwenye kuiba wakati anapoiba na hali yeye ni mu'min, ni kwamba imani yake inaondoka pale anapoiba. Wala yashrabu alkhamra hina yashrabuha wa huwa mu'min, wala hanywi tembo wakati anapokunywa tembo hilo na hali ni mu'min. Wala yantahibu nuhbatan dhata sharafin yarfa'u an-nasu ilayhi fiha absarahum hina yantahibuha wa huwa mu'min, wala hachukui kwa nguvu kitu chochote anachokichukua kwa nguvu, kitu chenye sharaf, kenye utukufu ambacho watu wanakiangalia, watu wanainua macho kwa kitu hicho alichokinyang'anya. Hina yantahibuha, wakati anapokinyang'anya, wa huwa mu'min, na hali yeye ni mu'min. Anaponyang'anya mtu Muislamu, anaponyang'anya mtu simu yake au kitu chochote chake, pale anaponyang'anya hawi ni mu'min, imani inaondoka. Qala wa naqulu huwa mu'minun naqisul iman, tunasema huyo ni mu'min mpungufu wa imani, si kwamba imani yake yote imetolewa, Kwa kufanya maasi hayo ya wizi au maasi hayo ya ujambazi, lakini ni mpungufu wa imani. Mu'minun biimani fasiqun bikabiratihi, ni mu'min kwa imani yake alionayo hiyo pungufu, na ni fasik, ni asi kwa dhambi yake kubwa hiyo ya wizi au ya uzinifu au ya kulewa. Fala yu'ta lismu almutlaqu wala yuslabu mutlaqu lismi, hapewi jina mutlaq la imani kwamba ni mu'min moja kwa moja, wala halinyakuliwi mutlaqu lismi, lile jina la imani pia halitolewi lote. Hapewi jina la imani kamili wala haitolewi imani yote kwake, anakuwa ni mpungufu wa imani. Intaha kalamuhu rahimahullahu ta'ala. Kwa hii ndio itikadi ya Ahlusunna wal Jamaa sahih, na kwa dalili nyingi zinazoelezea itikadi hii. Waqala al-Imam at-Tahawi rahimahullah, wala nukaffiru ahadan min ahli al-qiblati bidhanbin ma lam yastahillahu, hatumkufurishi yoyote katika Uislamu kwa dhambi muda wa kwamba hajaihalalisha. Wala nukaffiru ahadan min ahli alqiblati bidhanbin ma lam yastahilla, hatumkufurishi yoyote katika Uislamu kwa dhambi muda wa kwamba hajaihalalisha dhambi hiyo. Kama Muislamu anakunywa tembo na asema tembo ni halali, hapo huyo anakufuru kwa sababu amehalalisha haramu aliyoiharamisha Allah na mtume wake. Lakini anakunywa tembo na anajua kwamba tembo ni haramu na ana madhambi na atakwenda kuadhibiwa, huyu bado hajatoka katika Uislamu. Wala naqulu la yadhurru ma'al imani dhanbun liman amilahu, hatusemi kwamba haidhuru dhambi pamoja na imani. Wala naqulu la yadhurru ma'al imani dhanbun liman amilahu, hatusemi kwamba haidhuru pamoja na imani dhambi yoyote kwa mwenye kufanya dhambi hiyo. Si kwamba akifanya dhambi imani yake inabaki kamili vile vile, hapana, inapungua imani kwa kufanya dhambi. Itikadi ya Murji'a ndio hawa wanaosema kwamba haidhuru dhambi, mtu anapofanya dhambi yoyote imani yake inabaki vile vile, azini, anywe tembo, aibe, imani yake haijapungua. Hawa ni Murji'a, moja katika vikundi vilivyopotea. Lakini Ahlus Sunna wal Jamaa wanasema Muislamu anapofanya dhambi imani yake inapungua, hawi kafiri, lakini hawi kwamba ni mu'min kamilul iman. Qala unzur sharh al-aqidati at-tahawiyya bitahqiq al-Sheikh al-Allama al-Albani rahimahullah, safha 16 ba'da 300. وقال الإمام الطحاوي رحمه الله أيضا: ونرجو للمحسنين من المؤمنين أن يعفو عنهم ويدخلهم الجنة برحمته. Tunawatarajia wale wenye kufanya mema katika Uislamu, tunatarajia kwamba Allah atawasamehe na atawaingiza peponi kwa rehema yake. Wanarju lilmuhsinina minal mu'minin an ya'fu anhum wa yudkhilahumul jannata birahmati. Tunawatarajia wale muwahidin wenye kufa hali ya kuwa wako katika tauhidi katika Uislamu kwamba Allah atawasamehe na atawaingiza peponi kwa rehema yake. Wala na'manu alaihim wala nashhadu lahum biljanna, wala hatuwasalimishi jambo hilo kwamba tunaamini moja kwa moja kwamba atawaingiza peponi, na wala hatuwashuhudilii pepo, hatuwashuhudilii pepo kwamba lazima waingie peponi. Wanastaghfiru limusiihim wanakhafu alaihim wala nuqannituhum, tunawaombea maghfira, tunamwombea maghfira mwenye kufanya maovu katika wao. Wanakhafu alaihim, na tunawaogopea adhabu. Wala nuqannituhum, wala hatuwakatii tamaa kwamba Allah hatawasamehe hao wenye kufanya maovu na wenye kufanya madhambi katika Waislamu. Unzur sharha aqidati at-tahawiyya bitahqiq shaykhina muhaddith al-asri al-Sheikh al-Albani rahimahullah, safha 25 ba'da 300. وقال موفق الدين ابن قدامة المقدسي في كتابه Lum'at al-i'tiqad al-hadi ila sabili ar-rashad, safha 27. Wala najzimu li ahadin min ahli al-qiblati bi jannatin wala nar, wala hatumkatii yoyote, hatumhakikishii yoyote katika Waislamu kuwa anakwenda peponi wala motoni. Wala najzimu li ahadin min ahli alqiblati bijannatin wala nar, hatumuhakikishii yoyote katika Waislamu kuwa anakwenda peponi wala kwamba anakwenda motoni. Hawezi akafa mtu ambaye tunamjua wema wake, yule moja kwa moja enda peponi, hatuwezi kusema hivyo. Wala asi katika Uislamu kwamba fulani anakwenda motoni, hatuwezi tukasema hivyo. Illa man jazama lahu rasulu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, isipokuwa wale ambao mtume amewahakikishia kwamba wanakwenda peponi. Illa man jazama lahu rasulu sallallahu alayhi wasallam, isipokuwa wale ambao mtume amewahakikishia. Yoyote katika masahaba ambaye mtume amemhakikishia kwamba ni katika watu wa peponi, huyo moja kwa moja ni katika watu wa peponi, tunaweza tukathibitisha na kumhakikishia, kama al-ashra al-mubasharuna bil janna na wengineo masahaba wote, kama ilivyokuja katika Qur'ani kwamba masahaba wanakwenda peponi. Hiyo hatuna shaka nalo hilo, sio kama marafidha mashia wanaosema Abu Bakar finnar, Umar finnar, wala hawana dalili, wanajisemea wao tu kwa ukafiri wao. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala amethibitisha katika aya nyingi katika Qur'ani kwamba masahaba wote wanakwenda peponi biduni istithna. Qala lakinna narju lilmuhsinin wa nakhafu ala almusii, lakini sisi tunawatarajia hawa muhsinin muwahidin, na tunamuogopea mwenye kufanya maasi kwamba atakwenda kuadhibiwa. Wala nukaffiru ahadan min ahli alqiblati bidhanbin, hatumkufurishi yoyote katika Uislamu kwa dhambi aliyoifanya. Wala nukhrijuhu anil islami bi'amal, wala hatumtoi katika Uislamu kwa amali yoyote aliyoifanya. Intaha kalamuhu rahimahullahu ta'ala. Qultu fa anta tara hadhihi an-nuqulat al-muwathaqa an ahli sunnati wal jamaa, asema wewe unaona katika nukuu hizi zenye kutegemewa na ahlu sunnati wal jamaa. Waqad ikhtartu laka an-naqla min hadhihi al-kutubi thalatha, nimekukhtaria na kuchagulia nukuu katika vitabu hivi vitatu. Vitabu gani? Al-Aqidatu at-Tahawiyya na Lum'atu al-I'tiqad, Al-Hadi ila Sabili ar-Rashad. Kitabu cha tatu ni kipi? Na Aqidatu al-Wasitiyya. Idhan waqad ikhtartu laka an-naqla min hadhihi al-kutub ath-thalatha li'annaha tudrasu fi madaris wa masajidi ahli sunnati wal jamaa, sababu vitabu hivi vinasomwa katika madaris na misikiti ya ahli sunnati wal jamaa fi anha'il alam, katika pande zote za dunia. Waman arada alwuqufa ala aqidati ahli sunnati wal jamaa jumlatan wa tafsilan faly'ud ila hadhihi alkutub althalatha wa ghayriha min kutubi aqidati ahli sunnati wal jamaa ba'da kitabillah wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Anayetaka kujua aqida ahli-sunnati wal jamaa kwa jumla na kwa kupambanua, falyaud ila hadhihi alkutubi thalatha, arejee kwenye vitabu hivi vitatu na vinginevyo katika vitabu vya aqida ya ahli-sunnati wal jamaa baada ya kitabu cha Allah Quran na hadithi za mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa ahlu sunnati fi hadhihi almas'ala ka ghayriha min masail ash-shar'i la yatasarrafuna fiha bi'uqulihim. Ahlu sunna katika masala haya kama masala mengine katika masala ya kisheria hawafanyi kwa akili zao, hawayasemi kwa akili zao. Wa innama yauduna ila alkitabi was-sunna wa la yahkumuna illa bidalili shar'i, isipokuwa wanarejea katika Qur'ani na hadithi, wala hawahukumu kwa isipokuwa kwa dalili ya kisheria. Hawatoi hukumu ahlu sunna Isipokuwa kwa dalili ya kisheria, si kwamba akili zao tu ndo zinazotoa hukumu hizi, isipokuwa ni kwa dalili za sheria, Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faman hakama Allahu wa rasuluhu lahu bilislami fahuwa muslim, wa man hakama Allahu wa rasuluhu lahu bilkufri fahuwa kufrun, fahuwa kafir. Mtu ambaye Allah na mtume wake wamemuhukumia kuwa ni kwa Uislamu, huyo ni Muislamu. Na mtu ambaye Allah na mtume wake wamemuhukumia ukafiri, huyo ni kafiri. Faman hakama Allahu wa rasuluhu lahu bilislam fahuwa muslim, mtu ambaye Allah na mtume wake wamemuhukumia Uislamu, huyo ni Muislamu. Waman hakama Allahu wa rasuluhu lahu bilkufri fahuwa kafir, mtu ambaye Allah na mtume wake wamemuhukumia ukafiri, huyo ni kafiri. Inil hukmu illa lillah, haikuwa hukmu isipokuwa ni Allah. Allah ndiye anayetoa hukmu. Kwa hiyo Ahlusunna wal Jamaa wanavyohukumu hukumu hizi ni kufuatia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, pia maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wal adillatu min as-sunnati kathira, dalili za hayo katika hadithi ni nyingi. Minha awalan an Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ayyuma rajulun qala li akhihi ya kafir faqad baa biha ahaduhuma, mtu yeyote aliyemwambia ndugu yake ewe kafiri. Ayyuma rajul qala li akhihi ya kafir, mtu yeyote aliyemwambia ndugu yake Muislamu ewe kafiri, faqad baa biha ahaduhuma, basi kalima hilo imemrejelea mmoja wao. Aidha itakuwa ni kafiri kweli huyo alioambiwa, kama si kafiri aliyeambiwa, huyu aliyesema maneno hayo ndiye kafiri. Hii yote hii ni kutahadharisha Muislamu asimkufurishe Muislamu mwenzake isipokuwa kwa hoja thabita. Lakini hivi tu umeteta na mtu ambaye wewe kafiri wakati ni Muislamu, hii inamrudia aliyesema hivyo. Rawahu Bukhari wa Muslim. Athani an Abi Dharr radhiyallahu anhu annahu sami'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul la yarmi rajulun rajulan bil fusuqi wa la yarmihi bil kufri illa irtaddat alayhi in lam yakun sahibuhu kadhalik. Abu Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu kwamba alimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema la yarmi rajulun rajulan bil fusuq, mtu hawezi kumsingizia mtu mwingine kwa umaasiya, wala yarmihi bil kufri, wala kumtusi au kumsingizia ukafiri, isipokuwa humrejelea yeye kalima hilo. Illam yakun sahibuhu kadhalik, kama huyo mwenzake hayuko hivyo, kama huyo mwenzake si asi wala si kafir, maasi hayo au ukafiri huo unamrejea mwenyewe aliyesema hivyo. Tahadhari nyingine ya Muislamu asimwambie ndugu yake wewe ni fasik au wewe ni kafiri. Athalith an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala idha qala ar-rajulu li akhihi ya kafir faqad baa bihi ahaduhuma, mtu akimwambia mwenzake au ndugu yake ewe kafiri, faqad baa bihi ahaduhuma, basi limemrejelea mmoja wao kalima hilo, aidha huyo aliambiwa ni kafiri kweli, au kama si kafiri aliambiwa, huyu aliyesema ni kafiri. Arabi an Thabit ibn al-Dhahhak radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من رمى مؤمنا بكفر فهو كقتله, mwenye kumtusi na kumsingizia Muislamu ukafiri, hilo ni kama kumuua. Marama mu'minan bikufri fahuwa kaqatlihi, mwenye kumtusi muumini Muislamu kwa ukafiri, hilo ni kama kumuua. Rawahu al-Bukhari. Al-insanu mukhayyarun wa musayyarun, mtu ni mwenye kupewa khiari na ni mwenye kuendeshwa, mwenye kupelekwa.
Hii ni bab nyingine. Sheikh ameweka unwan al-insanu mukhayyarun wa musayyarun, mtu ni mwenye khiari, mwenye kupewa khiari, mwenye kukhiarishwa, wa musayyarun, na mwenye kulazimishwa, mwenye kupelekwa. Ajabat al-lajnatu daima kama fi fatwa 4513 bitarikh 4/11 سنة 1401 كما في مجلة البحوث الإسلامية الإنسان مخير، فقالت الإنسان مخير ومسير. أما كونه مخيرا، أما kuwa mtu ni mwenye kukhiarishwa, فلأن الله سبحانه وتعالى أعطاه عقلا وسمعا وبصرا وإرادة. Allah subhanahu wa ta'ala amempa mtu akili, akampa masikio, akampa na macho na kutaka. Kila mwanadamu anataka jambo lake alifanye, jingine hataki halifanyi. Fahuwa ya'rifu bidhalika alkhaira min ash-sharr. Kwa hiyo mtu anajua kwa hayo, kwa kupewa akili na macho na masikio, anajua kheri na pia anajua shari. Wanafi'a min adh-dharri, anajua lenye manufaa katika lenye madhara. Wayakhtaru ma yunasibuhu, na mtu anakhitari na kuchagua lile ambalo ananasibiana nalo. Wabidhalik taallaqat bihi takalifu min al-amri wan-nahi. Kwa hivyo ndivyo takalifu yale maamrisho na makatazo ni lazima kwa mwanadamu. Kuna maamrisho lazima ayafanye, kuna makatazo lazima ayawache, kwa sababu ana akili na anachagua lipi linamdhuru, lipi linamnufaisha. Wastahaqa thawaba, mwanadamu anastahiki thawabu ala taati llahi wa rasuli, kwa kumtii Allah na mtume wake. Wal iqaba, pia anastahiki adhabu ala maasiyati llahi wa rasuli, kwa kumwasi Allah na mtume wake, kwa sababu tayari ana akili, anajua taa ni ipi, madhambi na maasi ni yapi. Kwa anapewa thawabu akimtii Allah na mtume wake, na anaadhibiwa kwa kumwasi Allah na mtume wake. Wa amma kaunuhu musayyaran faliannahu la yakhruju biaf'alihi wa aqwalihi an qadari llahi wa mashiatihi. Kuwa mtu ni musayyar, analazimishwa katika baadhi ya mambo, ni kwa sababu hatoki mtu kwa vitendo vyake na maneno yake, hatoki na qadari ya Allah, hawi nje ya qadari ya Allah na kutaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu hawezi kila analofanya kwamba yuko nje ya kadari ya Allah. Kila analofanya tayari Allah ameshalikadiria, tayari Allah amelitaka afanye jambo hilo. Hapa ndiyo mtu ni musayyar, kama qala subhanahu wa ta'ala, ma asaba min musibatin fil ard wala fi anfusikum illa fi kitabi min qabli an nabra'aha inna dhalika 'ala Allahi yasir. Halikumpata mtu msiba wowote katika ardhi wala katika nafsi zenu isipokuwa liko katika kitabu kabla ya kuliumba, lipo hilo. Inna dhalika ala Allahi yasir, hakika hayo kwa Allah ni mepesi sana. Kila msiba, kila janga linalotokea tayari Allah ameshalikadiria, tayari Allah ametaka limfikie mtu au liwafikie watu. Kabla hajaliumba tayari ameshakadiria na kutaka hivyo. Hapa likimfika janga hilo, huyu mtu ni musayyar, hana laki tena. Waqala subhanahu wa ta'ala, liman shaa minkum an yastaqim wama tashauna illa an yashaa Allahu rabbul alamin. Liman shaa minkum an yastaqim, kwa ambaye anataka katika ninyi astaqim, iltizam au ni multazim, na hamtataka isipokuwa akitaka Allah Mola wa viumbe vyote. Kwa hiyo kila analofanya mtu ni kwamba yeye ana khiari, lakini pia lina qadari ya Allah na lina kutaka kwa Allah. Al-Imam al-Bukhari ndio maana ameweka khalqu af'ali al-ibad, ameweka hivyo kitabu khalqu af'ali al-ibad, kuumbwa vitendo vya waja. Pia Allah subhanahu wa ta'ala ameumba vitendo vya kila mtu, kila mtu analifanya Tayari Allah amelikadiria na kulitaka, halafu mtu mwenyewe sasa ana khiari ya kufanya jambo hilo, lakini tayari limeshaumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala subhanahu wa ta'ala, huwa alladhi yusayyirukum fil barri wal bahri, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayekuendesheni bara na baharini. Wa fil babi ayatun kathira wa ahadithu sahiha kulluha tadullu ala ma dhakarna. Katika mlango huu kuna aya nyingi na hadithi sahiha nyingi, zote zinafahamisha haya tuliyoyataja kwamba al-insanu mukhayyarun wa musayyarun liman ta'ammala alkitaba was sunna, kwa mwenye kufikiria na kufahamu Qur'ani na hadithi. Na huu mlango huu ni raddi ala wale aljabaria, moja katika vikundi dhalla aljabaria. Wao wanasema kwamba mtu analazimishwa, mtu amelazimishwa, kila analolifanya amelazimishwa. Akienda kuswali amelazimishwa, akienda baa akanywa tembo amelazimishwa. Nani alimlazimisha? Na mtu, kila mtu amepewa akili yake, anajua taa ni ipi, maasi ni yapi, anajua taa, anafanya taa, anajua maasi na kuyawacha maasi, hakuna kulazimishwa. Kwa hiyo hii ni itikadi mbovu ya hawa Jabaria, wanasema kwamba mtu amelazimishwa, kila analolifanya liwe la kheri liwe la shari amelazimishwa. Lakini aya hizi na dalili hizi ni raddi kwa hawa Jabaria wapotofu walio na itikadi hiyo. Umeelewa? Idhan al-insanu mukhayyarun wa musayyarun. Darasa iliyofuata ni ndefu, mlango huu nadhani tutaendelea kesho biidhnillahi taala. Naktafi bihadha alqadri wallahu a'lam. Sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.